Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu, niwasalimie kwanza kwa salamu yetu ya Kiislamu, niwaambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tupo katika mwendelezo wetu wa kipindi chetu maalumu cha hadithi ya leo, na mashallah Mwenyezi Mungu amejalia hadithi ya leo ya siku ya leo ya Jumamosi imeingia katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, katika mwezi huu wa fungo sita, mwezi ambao kwamba amezaliwa kipenzi chetu bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndani ya mwezi huu katika kipindi chetu cha hadithi ya leo tutamwangalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maisha yake na kumzungumza yale ambayo kama anafungamana na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo katika hadithi yetu tutaangalia tu hadithi moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maarufu, ambayo Bwana Mtume anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume rehma na amani zimshukie juu lake, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, au hawi muumini wa kweli mmoja wenu. La yu'minu ahadukum, maana yake haamini mmoja wenu. Maana ya hapa, maana yake haikamiliki imani, haiji kwamba hawi muumini moja kwa moja, isipokuwa ila yu'minu ahadukum hapa ina maana ya kukamilika. Haikamiliki imani ya mmoja wenu au hakamiliki mmoja wenu katika imani yake, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamaniwa yake, mpaka yawe matamaniwa yake nini? Tabaan lima jitu bihi, mpaka yawe matamaniwa yake ni yenye kukifuata kile ambacho kwamba nimekuja nacho mimi mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini maana ya hadithi hii? Maana yake ni kwamba asili ya mwanadamu anaongozwa na matamanio, akili yake imezidiwa na matamanio, moyo wake umezidiwa na matamanio. Yale matamanio ya nafsi mwanadamu ndio ambapo kwamba mara nyingi anamuongoza katika maamuzi. Iwe ni hasira, mwanadamu atatumia matamanio ya nafsi. Iwe ni furaha, atatumia matamanio ya nafsi. Maana yake ni kwamba mwanadamu maisha yake 60% yapo katika matamanio ya nafsi. Sasa inategemea matamanio yako, ima yawe yanakuelekeza katika njia nzuri, ima yawe matamanio hayo yanakuelekeza katika njia mbaya. Lakini matamanio yaliyokuwa bora mwanadamu yawe matamanio yake yamefanikiwa, ni lazima aishi kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio ya mmoja wenu tabaan, ni yenye kufuata lima jitu bihi, kile nilichokuja nacho mimi Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ili matamanio yetu yawe mazuri ni lazima yaendane na kile ambacho kwamba amekuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hasira, basi maamuzi yako ya kihasira yaendane na mafunzo ya Bwana Mtume. Ukifanya furaha, basi furaha yako iendane na maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiishi katika maisha yale matamanio ya nafsi ambayo kwamba unaishi nayo katika maisha yako, basi yawe ni yale mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo itakuwa imani yako imekamilika, na ukienda kinyume cha hivyo, kinyume cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoagiza, basi wewe utaishi, lakini itakuwa imani yako imepungua. Iwe unaswali, iwe unatoa zaka, iwe unafunga, lakini kama matamanio yako ni kinyume na alivyoagiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe itakuwa imani yako ni pungufu. Huo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo, wa hadithi yetu ya leo. Walkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.